Naamini wameendelea kubarikiwa. Kwa hivyo kipindi hiki ni mwalimu wa pili anakuja kusogea hapa kwa ajili ya kuendelea kufundisha nini ambacho Biblia inaelekeza kwetu sisi wanadamu ili tufanye mbele za Mungu muumbaji wetu. Kwa hivyo mwalimu, nakuomba bila kupoteza muda, panda hapa mara moja ili ukaseme na sisi ambao tuko hapa, ili tupate namna ambayo tunaweza kumwendea Mungu ama namna ambavyo tunaweza kumfahamu Mungu. Maana yamkini tumeendelea kusema Mungu Mungu wakati hatumfahamu ni wa namna gani na ni yupi na ni nini anataka tufanye kwa ajili ya kumpendeza. Kwa hivyo mwalimu, karibu ili tutende haki muda tusiule bila kufanikisha somo la pili. Karibu sana na Mungu akutangulie.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kadri ambavyo anazidi kuwa mwema kwetu, anaendelea kutupatia uzima katika miili hii tuliyo nayo, na ametupa nafasi ya kuweza kuyasikia maneno katika siku ya leo, kama vile ambavyo jana aliweza kutujalia pumzi na nguvu kwa ajili ya kuyasema maneno yake, ndivyo ambavyo anaendelea kutujalia pia na leo, ili wakazi wa ulimwengu katika kipindi hiki cha mwisho waweze kuyasikia maneno ya Mungu kupitia watumishi wake. Hakuna siku ambapo Mungu atashuka au malaika watashuka waanze kuwahubiria watu katika ulimwengu. Najua kuna watu wanasubiri kwamba siku hiyo itakapofika ndipo watakapoweza kuamini Injili, lakini kitu hicho hakiwezekani. Mungu anatumia wanadamu wenzetu ambao tunawafahamu na sisi pia tunafahamiana. Kwa hiyo inakuwa ni njia nzuri kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Wakati mwingine mwanadamu anayeweza kuwa akitoa ujumbe anajaribu kutoa shuhuda za yale mambo ambayo yeye alikuwa akiyatenda, labda akiyafanya, lakini kulingana na uwezo wa Mungu uliweza kutenda kazi ndani yake, akapata nafasi ya kuiamini Injili. Inakuwa ni vyepesi kumhubiria mwanadamu mwenzake na yeye akaweza kuamini. Kwa hiyo nipende kuwasihi wote ambao wanasikia sauti hii, Mungu aendelee kuwa pamoja na wao, na pale utakapokuwa na swali, mwalimu amefundisha, lakini kama kuna mtu anaweza kuwa na swali kabla tujaendelea, unaweza ukajongea mbele ukauliza swali kulingana na kile ambacho kimeweza kufundishwa. Lengo ni nini? Uweze kuelewa Mungu anahitaji nini, na hicho ambacho utakachokitambua uweze kukifanyia kazi. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa na swali kabla sijaendelea, kulingana na kile ambacho kimefundishwa, jinsi Mungu anavyohitaji kupelekewa ibada, maana lazima tutambue kuna ibada mbili. Usipojua jinsi ya kumwabudu Mungu utamwabudu shetani, maana shetani pia alikuwa akihitaji ibada. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, hebu tusome Isaya nikiwa na jaribu kualika mtu ambaye atakuwa na swali kwa ajili ya kuuliza. Kitabu cha Isaya 12 anza mstari wa 14.
Tasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya sura yake 14:12.
14 12. Barikiwa.
Neno la Mungu limeandikwa kusema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Anasema, sikiliza, tunaelezewa kuhusu habari ya shetani Lucifer, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Anasema Lucifer alisema moyoni mwake, alisemaje?
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Anasema nami nitaketi juu ya mlima wa mikutano,
katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu,
katika pande za mwisho za kaskazini, tena nitapaa kupita vimo vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye juu.
Kwa hiyo Lucifer baada ya kutupwa katika ulimwengu aliahidi ya kwamba atakiinua kiti chake juu, tena aliahidi ya kwamba atafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo aliye juu ni Mungu, na Mungu anapelekewa ibada. Kwa hiyo na yeye lazima awafanye wanadamu wanaoendelea kuishi katika ulimwengu huu waweze kumpelekea ibada, maana na yeye pia anahitaji kuabudiwa. Kwa hiyo lazima tutambue Mungu aliyetuumba anahitaji tunapompelekea ibada Tuwe katika namna gani? Usipoweza kuelewa jambo hilo, utajikuta ibada yako ni kweli unatamani kumpelekea Mungu, lakini inashindwa kumfikia. Ni kwa sababu gani? Umekwenda kinyume na maelekezo. Hakuna jambo ambalo Mungu ameweza kulifanya pasipo kutupatia maelekezo. Kawaacha wanadamu wafanye vile ambavyo wanapenda? Hapana, Mungu ametupa maelekezo. Kwa hiyo kulingana na kile kilichofundishwa, kama kuna mtu ana swali kabla sijaomba na kuendelea na kipindi hiki, basi tuweze kumkaribisha kama kuna mtu ana swali. Lakini pia kama mtu atashindwa kufika mbele kwa sababu ya woga, maana tujajaliwa ujasiri wote, nitataja namba ya simu. Unaweza ukatuma meseji ya swali ambalo unakuwa umeipata na tutalijibu wakati huu, si kesho. Wakati utakapouliza swali tutajibu. Namba ni 07 60 10 45 57. Chochote utakachokisikia unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwa meseji ukauliza swali lako, lakini kama utakuwa na ujasiri, karibia katika maiki, tukupatie maiki, utaweza kuuliza na tutajifunza kwa pamoja na jina la Bwana litatukuzwa. Basi kabla ya mambo yote, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2, anza mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 na ule mstari wa kwanza, ili tuweze kuona Mungu anahitaji tufanye nini, na lazima tukumbushane kila kuitwapo leo. Soma kama imefika.
Katika kitabu cha Timotheo ya kwanza 2 fungu lake la kwanza, neno la Mungu limeandikwa kusema, basi kabla ya mambo yote
Anasemaje? Aha. Basi basi kabla ya mambo yote, huyu ni Mungu anasema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike Kwa hiyo Mungu anahitaji kabla ya mambo yote, hatujaanza kuyafanya.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kuna watu wanaamka asubuhi kama kuku, yaani yeye anahisi kana kwamba ile hali ya kuamka kitandani akiwa ni mzima ni kwa sababu ya uweza wake, labda kwa sababu ya pesa, labda kwa sababu ya nguvu zake, labda kwa sababu ya vile anavyojiona. Lakini hapana, kitendo cha wewe kuamka asubuhi kuwa ni mzima, lazima ukubali kumshukuru Mungu. Kuna watu hawakuamka. Ndio maana anasema kabla ya mambo yote Mungu anataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Basi ningependa tuweze kuomba ili tuweze kuendelea. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda na kutuosha dhambi zetu kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Asante kwa neema ya pekee umetupatia nafasi kwa ajili ya kusema na ndugu zetu uliotuweka pamoja katika ulimwengu huu na kutupatia afya na uzima. Maneno haya yanapokwenda kuingia katika masikio yao yakaweze kuleta badiliko katika maisha yao ya kila siku, na wakatambue ni nini unachokihitaji katika maisha yao, ili kupitia mabadiliko hayo wakawe miongoni mwa wale watakaopata uzima wa milele siku ile mwanao Yesu Kristo atakapokuja. Asante kwa sababu imekupendeza, neema yako itutoshe, uwepo wako uwe pamoja nasi. Tumeomba na kuamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina.
Basi kwa sababu tumekuwa ni wenye kuomba, ninatamani sasa tuweze kuingia katika somo la leo. Sijui ungejaribu kuangalia ili maiki isilete mvutano. Jana tulijifunza kuhusiana na habari za Mungu. Tuliweza kueleza vile ambavyo Mungu tunapaswa kumtofautisha na miungu mingine, na tukaona Mungu wetu hafananishwi. Yeye aliziumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, lakini pia tukaambiwa ya kwamba yeye anakaa juu ya duara ya dunia. Ni tofauti na miungu mingine ambayo wanadamu wamekuwa wakiitengeneza na kuipelekea ibada. Kwa hiyo hicho ni kitendo ambacho tuliona Mungu kinamchukiza. Tulisoma katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa 7. Kutoka 20 na ule mstari wa 7 ikatuambia ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Anatamani wanadamu waliowaumba wampelekee ibada yeye peke yake. Na tukaona katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 3 Mungu anasema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu anakataza wanadamu wasijifanyie miungu wengine isipokuwa Mungu aliyewaumba. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tuweze kutambua makusudi ya Mungu, jinsi ambavyo anahitaji kwetu sisi wanadamu aliyotuumba. Leo natamani tujifunze tabia ya Mungu. Unajua shetani alipotupwa katika ulimwengu huu amezidi kuwadanganya wanaume na wanawake, wazee kwa vijana na watoto, kuelewa Mungu kuwa ni mkatili.
Najua leo watu wamefikia hatua mtu anakuambia kwamba kwa hali nilionayo hata Mungu hawezi kunikubali. Kwa hali nilionayo hata Mungu hawezi kunikubali. Hapana. Ni kwa sababu gani? Watu wamefundishwa jinsi Mungu ni mkatili, kwamba Mungu hawezi kuchukuliana na wenye dhambi. Hiyo ni kwa sababu shetani alipoweza kutupwa katika ulimwengu. Tusomee kitabu cha Luka 10 na ule mstari wa 18.
Katika kitabu cha Luka 10:18 inasomeka hivi. Katika kitabu cha Injili ya Luka 10:18 inasema,
Luka 10:18.
akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni
Akawaambia, Yesu anajaribu kuwakumbusha wanafunzi wake tukio ambalo lilitokea. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7, Yesu anajaribu kuwakumbusha, anasema nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama Kwa hiyo baada ya shetani kuasi maagizo ya Mungu, anasema ya kwamba aliweza kutupwa.
kama umeme.
Nisome kitabu cha Ufunuo 12 anza mstari wa 7 mpaka mstari wa 13. Shetani baada ya kushindwa kuishi sawasawa na vile Mungu anavyohitaji na kuambia malaika wengine kwamba Mungu anatamani waishi kwa sheria, lakini yeye atawapatia uhuru, kila mmoja afanye kile anachokitaka. Mungu aliona ya kwamba jambo hilo haliwezi kupendeza na matokeo yake aliweza kumtupa. Kitabu cha Ufunuo 12 anza mstari wa 7.
Inasomeka hivi katika Ufunuo 12 fungu lake la 7 hadi 10 anasema, kulikuwa na vita mbinguni,
Anasemaje? Tunajaribu kukumbushwa kulikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana yule joka,
wakapigana na yule joka,
yule joka naye akapigana nao
yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
pamoja na malaika zake, Na anasema nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Anasemaje? Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena wapi? Kwa tunakumbushwa kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka akiwa na malaika zake.
Mbinguni.
Huyu joka ni nani aliyepigana na Mikaeli na malaika zake? Ufunuo 12 mstari wa 9.
Anasema Ufunuo 12 fungu lake la 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa,
Barikiwa. Yule joka akatupwa, yule mkubwa,
nyoka wa zamani aitwaye
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi Kwa hiyo kumbe shetani ndiye anayezungumziwa kama joka yule mkubwa ambaye tunaambiwa kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na tumeona yule joka ni shetani, na lengo la shetani kuanzisha fujo ni yeye alikuwa anahitaji ibada, lakini alipoweza kufika katika ulimwengu amejaribu kuwafanya wanaume na wanawake waweze kuondoka katika ibada ambayo Mungu anahitaji waweze kuwa.
Ibilisi na Shetani.
Lakini tunataka tuangalie, je, wanadamu wanavyomfahamu Mungu kwa vile shetani alivyoweza kumwasilisha, je, Mungu ni mkatili kiasi kwamba mwanadamu mwenye dhambi hawezi kuhesabiwa haki mbele zake atakapotubu? Lakini lazima tutambue ya kwamba Mungu si mkatili, Mungu ni upendo. Soma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4, nisomee mstari wa 10.
Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu lake la 10, neno la Mungu limeandikwa kusema,
Soma fungu la 8 alafu tutasoma na la 10.
fungu la 10 nasema, fungu lake la 8 linasema, anasema yeye asiyependa
Anza la 8. Anasemaje? Yeye asiyependa hakumjua Mungu.
hakumjua Mungu, kwa maana kwa maana kwa maana Mungu ni upendo,
Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba Mungu ni nini?
ni upendo.
Kwa hiyo kama ulikuwa na mawazo katika akili yako ya kwamba Mungu ni mkatili, hayo mawazo yaondoe. Ni mawazo ambayo shetani anayaleta katika fikra zetu ili tuweze kutambua ya kwamba hata tutakapokubali kubadilika na kufanya toba, Mungu hawezi kutukubali. Lakini ni hapana, tunaambiwa ya kwamba Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, na si kwamba sisi ndiye tulimpenda Mungu kwanza. Tunaambiwa kwamba Mungu ndiye alianza kutupenda sisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 4, soma mstari wa 10.
Fungu lake la 10 linasema, hili ndilo pendo,
Barikiwa. Hili ndilo pendo,
si kwamba sisi tulimpenda Mungu,
Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali ndiye Ehe.
bali kwamba yeye Alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Asante. Kwa hiyo kumbe mwanadamu alipoanguka katika dhambi, juhudi ya Mungu ndiyo iliyofanya kazi kumtafuta mwanadamu na kumrudisha karibu na yeye. Si mwanadamu anayefanya kazi ya juhudi ya kujileta karibu na Mungu. Hiyo inatakiwa ieleweke. Mwanadamu anapoingia katika dhambi anatengeneza uadui na Mungu. Ndio maana nimezungumza kauli ya kwamba leo unapohubiria watu, najua tunapokwenda tukiwashuhudia watu nyumba kwa nyumba na katika maeneo wanapokuwa wamepumzika, unapomwambia mtu kwamba muamini Mungu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, anakwambia ya kwamba mimi vile nilivyo mzambi, sidhani hata Mungu kwamba anaweza kanikubali. Yaani anahisi kana kwamba dhambi aliyoitenda imeweza kufunga mlango asikubalike mbele za Mungu. Anasahau ya kwamba Mungu ni upendo na Mungu ndiye anayetupenda sisi kwanza. Kuna mwanadamu aliyewahi kuonesha upendo wa Mungu? Mungu ndiye anaanza kuonesha upendo kwetu sisi na sisi ndipo tunafuata. Nataka niwakumbushe kisa kimoja katika kitabu cha Mwanzo. Tunaweza kupata maelekezo vile Mungu ambavyo alionesha upendo kwetu, na lengo la kuonesha upendo, Mungu ananihitaji mimi na wewe tuweze kugeuka na kutubu. Nisomee katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 anza mstari wa 16 na 17. Sikiliza vizuri, kuna kitu unaweza ukapata kitakachokusaidia. Najua leo watu wakisikia mahubiri ya hivi, anakaa anachungulia akiwa kwenye gari au akiwa katika biashara, anachungulia anasema, ah, hivi kumbe si mchungaji wangu. Kwa hiyo akiona si mchungaji wake hajitabishi kusikiliza. Sikia, mchungaji wako hakupeleki mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni yale maneno ya uzima utakayoyasikia na kuyafanyia kazi, si kwamba si mchungaji wako wala si watu wa kanisa lako. Kile kinachopaswa kufanya, sikiliza hilo neno uone kama kuna jambo litakusaidia, si kuangalia ya kwamba anayeyasema maneno hayo si mchungaji wako wala si mzee wa kanisa lako wala si shemasi na watu wa namna nyingine ndani ya kanisa. Lakini je, yale yanayosemwa yameandikwa? Hilo ndio la kuzingatia, si anayeyasema ni nani. Soma kitabu cha Mwanzo 2.
Mwanzo 2:16 hadi 17 nitasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu.
Barikiwa.
Inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu.
Twende. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 tunaambiwa ya kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki baharini na ndege wa angani na kuvitiisha. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia mamlaka ya kutawala, lakini tunaambiwa ya kwamba alimpatia maagizo. Mungu anapomuumba mwanadamu amwache aelelee katika ulimwengu, lakini anampatia maagizo ambayo kupitia maagizo hayo yatamfanya achague upande wa kukaa. Kumbuka ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba kama roboti. Ninapozungumzia roboti, Mungu hakumuumba mwanadamu afuate kile anachokitaka tu, lakini Mungu alimuumba mwanadamu akampatia utashi, awe na uwezo wa kuchagua. Ndio maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, Mungu anajaribu kutueleza kwa sababu tumeumbwa tukiwa na utashi, kwa sababu tumeumbwa tukapewa nafasi ya kuchagua, tukuumbwa tukiwa maroboti. Mungu asingekuwa na fahari ya kujivunia, maana anatupeleka kama anavyotaka. Hapana, lakini alikuumba wewe na mimi akitupatia uhuru wa dhamiri. Hiyo ndiyo kitu ambayo Mungu ameiweka ndani yako na ndani yangu, uhuru wa dhamiri aliweka. Akasemaje? Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
Tasoma kama ilivyoandikwa katika Kumbukumbu la Torati 30:15, anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya.
Anasemaje? Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako.
Ehe. Sasa rudi usome taratibu.
15 nitasoma.
19
19 usome kama ilivyoandikwa, nazishuhudiza mbingu
anasemaje? Sikiliza. Sikiliza Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 anasema hivi, ninazishuhudia mbingu na nchi
na nchi juu yenu hivi leo,
juu yetu, juu yenu hivi leo, kuwa
kuwa nimekuwekea mbele yako
Mungu anasema amekuwekea mbele yako uzima na nini?
uzima na mauti, uzima na mauti, uzima na mauti, baraka na laana.
Uzima na nini? Alafu anasemaje? Baraka na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai, uwe hai.
Basi chagua uzima ili uwe. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anakifanya, Anakuumba mwanadamu, amekuumba mwanadamu, ameniumba mwanadamu, akinipatia uhuru wa dhamiri niwe na uwezo wa kuchagua. Lakini kile ambacho Mungu anafanya ni kukupa shauri uchague uzima ili uendelee kuishi. Mungu hakulazimishi ya kwamba kaa katika uzima uishi. Hapana, anakupa shauri ili ukikubali ufuate, ukikataa uweze kuangamia, ukikubali uweze kuokolewa. Huyo ndiye Mungu. Huyo ndiye Mungu. Kwa hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16, soma sasa tuone Mungu alipomuumba mwanadamu akampatia uhuru wa dhamiri, akampatia nafasi ya kuchagua. Alimueleza nini ili aendelee kuwa hai? Soma kama umefika.
Mwanzo 2:16 hadi 17.
Anasemaje?
Soma kama ilivyoandikwa.
Na isome.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu alipomuumba huyo mwanadamu, anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisemaje?
akisema, matunda ya kila mti wa bustani
Matunda ya kila mti wa bustani anasema mnaweza kula, walakini
waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kwa hiyo Mungu alimuweka mwanadamu katika bustani ya Edeni, Adamu, na akampatia maelekezo ya kwamba matunda yote ya miti ya bustani unaweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula utafanyaje?
Utakufa hakika.
Kwa hiyo anampatia nafasi ya uchaguzi. Je, anaweza kukubali kuwa upande wa Mungu au kukataa? Je, anaweza kukubali kumtii Mungu au kukataa? Hiyo ndio nafasi ambayo Mungu amenipatia mimi na wewe leo. Tunakubali kuishi sawa sawa na maagizo yake ama tunakataa? Na ndiposa unaona ya kwamba ukikataa kuishi na maagizo ya Mungu utajiona tu unaendelea kuishi na upungukiwi chochote. Na ukikubali kuishi sawa na maagizo ya Mungu utajiona unaishi, lakini fainali ni pale Mungu atakapokuja kumlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Hapo ndipo utakapojua ya kwamba ulipata uzima au ulipata mauti. Kwa hiyo Adamu anapewa nafasi ya kuchagua, anaambiwa ya kwamba nimekuwekea uzima na mauti mbele yako, chagua uzima ukawe hai. Matunda yote ya mti wa bustani mwaweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, maana utakapokula utakufa hakika. Lakini kwa sababu shetani alikuwa ametupwa katika ulimwengu, na tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 12, soma kama umefika. Shetani alipotupwa katika ulimwengu na vile anavyofahamu uzuri ulio mbinguni, alikuwa tayari kuwadanganya wanadamu waweze kuingia katika hali ya kukosa na waweze kukosana na Mungu wao. Soma kama umefika.
Ufunuo 12:12, neno la Mungu limeandikwa kusema, kwa hiyo shangieni enyi mbingu,
Barikiwa. Ehe. Sikiliza, baada ya vita tumesoma Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 9, kulikuwa na vita mbinguni. Sasa baada ya Ibilisi kutupwa, tunaambiwa ya kwamba shangilieni enyi mbingu,
nao mkao humo,
anasema na wao wakao huko mbinguni.
Ole wa nchi na bahari,
Sasa kunakuwa na ole, walioko mbinguni wanaambiwa shangilie na kufurahi, maana Ibilisi katupwa. Lakini huku Ibilisi alikotupwa kunakuwa na ole. Anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu, tena ni mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa
kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu
ana wakati mchache Kwa hiyo Ibilisi ametupwa katika ulimwengu na anatambua ya kwamba ana wakati mchache wa kuifanya kazi yake na mwisho wake utawadia.
tu.
Kwa hiyo Ibilisi alipotupwa na akaingia katika bustani ya Eden, tunaambiwa ya kwamba Ibilisi aliweza kumdanganya Hawa. Hebu nisome kitabu cha Mwanzo 3, anza mstari wa kwanza. Lazima tuweze kuelewa ya kwamba Mungu si katili kama watu wanavyofikiria, kana kwamba Mungu hawezi kuwasamehe watu makosa yao wanapokubali kutubu. Hapana. Ukiona una mawazo ya namna hiyo, tambua shetani anaweka kambi ndani yako na anatamani akutawale ili usifikie wakati wa kumgeukia Mungu na kuishi sawa na mapenzi yake. Sawa kama umefika.
Mwanzo 3 sura yake ya 3 fungu lake la kwanza.
Anasemaje?
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
Tunaambiwa basi Nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni Aliyowafanya Bwana Mungu.
aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani.
Sikiliza, shetani ili akudanganye anatafuta umpatie nafasi. Hii ndio kitu ambacho watu hawajaelewa. Shetani ili akuingize katika mtego wa majaribu anatamani umpe nafasi. Kwa hiyo Hawa alipokubali kutoa nafasi ya kuzungumza na Ibilisi, Ibilisi anaanza kwa mtego, anasema ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani. Lakini ukiangalia Mungu alisemaje? Matunda yote ya miti ya bustani mwaweza Kula.
kula.
Kwa hiyo kile ambacho shetani anakitafuta kwa mwanadamu mpaka leo ni kumpatia mashaka katika maagizo ambayo Mungu amempatia, ili mwanadamu aanze kufikiria upya na kuona kana kwamba Mungu alikosea kumweleza hayo aliyomweleza. Ndio maana shetani anaanza kutengeneza wasiwasi. Lakini katika kitabu cha Waefeso tuangalie, tusikubali kumpatia Ibilisi nafasi. Waefeso 5 na ule mstari wa 26. Lazima tukubali kutokumpa Ibilisi nafasi, maana nafasi utakayompatia Ibilisi katika maisha yako leo ndiyo nafasi atakayoitumia kukuingiza katika majaribu na kukufanya umkosee Mungu. Sema kama mmefika.
Waefeso sura yake ya 4 fungu lake la 27.
Waefeso 4
Tasoma kama ilivyoandikwa, inasema Wala msimpe Ibilisi nafasi.
anasemaje? Kwa hiyo Mungu anatuambia ya kwamba tusikubali kumpatia Ibilisi nafasi, na ili Ibilisi aweze kunidanganya mimi, aweze kukudanganya wewe, inategemeana na nafasi uliompatia. Kwa lazima tukatae kumpatia Ibilisi nafasi na tumkemee, ili kupitia neno la Yesu Kristo tuweze kuwa imara. Rudi katika kitabu cha Mwanzo sasa. Kwa hiyo shetani anakuja kumwambia Hawa ati hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda yote ya miti ya bustani. Anajaribu kutafuta nafasi ya mazungumzo. Hawa alimjibuje?
Aya yake ya pili katika Mwanzo 3 inasema, Mwanamke akamwambia nyoka,
Anasemaje? Mwanamke anamwambia shetani, anamwambiaje?
Matunda ya miti ya bustanini
Matunda ya mti wa bustanini waweza kula,
waweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Alafu nyoka akamwambiaje?
nyoka akamwambia Mwanamke, hakika hamtakufa.
Kwa hiyo Mungu alisema wakila watafanyaje?
Watakufa.
Alafu shetani kwa sababu kashamuingizia mashaka, anamwambia hakika watafanyaje?
Hawatakufa.
Na matokeo yake Hawa alikubali kula lile tunda na kumpelekea Adamu. Kwa nini nimesoma hiki kisa? Nataka nikuambie ya kwamba mwanadamu anapojitenga na Mungu, kile kitendo anachokifanya huwa anatafuta urafiki na shetani na kufanya uadui na Mungu. Na ndio maana tukasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 10, tukaona ya kwamba si kwamba sisi ndiye tulimpenda Mungu kwanza, lakini Mungu ndiye alianza kutupenda kwanza, na anatuonyesha mfano kwa mwanadamu wa kwanza alipoanguka, nani aliyemtafuta? Sasa nisomee mstari wa 7 mpaka mstari wa 9 kitabu cha Mwanzo 3. Baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, nini kilifanyika?
Mwanzo 3 fungu lake la 7 Hadi la 9 nitasoma kama ilivyoandikwa.
hadi la 9. Barikiwa.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi.
Sasa baada ya kula tunda, Hawa na Adamu, anasema ya kwamba walifumbuliwa macho wote wawili, wakajiona kuwa wako Alafu wakafanya
uchi. wakashona majani ya mtini,
wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
wakajifanyia nguo, Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
Sikiliza, walipokula tunda, anasema ya kwamba walifumbuliwa macho yao wakajiona kuwa wako uchi, na kwa sababu walitambua wako uchi, wakajishonea majani ya mtini wapate mavazi kwa ajili ya kujifunika. Alafu tunaambiwa walipoisikia sauti ya Bwana Mungu,
Anasema waliposikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini, wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe Wakajificha katikati ya miti ya bustani.
ndio wakafanyaje? Asante. Kwa hiyo kile ambacho mwanadamu anapotenda dhambi, sikiliza, utambue upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa. Mungu ni Mungu mwingi wa rehema. Mungu ni Mungu mwingi wa fadhili. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni mwingi wa huruma. Anawahurumia wanadamu wote, anawapenda wanadamu wote, ingali kwamba ni wenye dhambi.
Lakini upendo wake ni ili wanadamu hao wakubali kutubu na kubadilika. Sasa baada ya Adamu na mkewe kula tunda na kujificha, tunaangalia juhudi za Mungu alizozifanya kumtafuta huyo mwanadamu. Mungu alifanya nini? Teremka na andiko.
Fungu lake la 8 linasema, kisha fungu la 9 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Anasemaje? Barikiwa.
Bwana Mungu akamwita Adamu.
Sikiliza, anayeanza kumtafuta mwanadamu kati ya Mungu na mwanadamu ni nani?
Ni Mungu.
Mungu. Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, mwanadamu yeyote, imekuwa ni tabia mpaka leo, mwanadamu yeyote anapojitambua kuwa ametenda dhambi huwa anakimbia uwepo wa Mungu, hatamani kuonekana mbele za Mungu na anakwenda kujificha. Ni sawa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtoto anapomkosea mzazi, mzazi ukiwa umesafiri, umeacha watoto watatu wanne nyumbani kwako, mtoto atakayefanya kosa unaporudi haji kukupokea. Ni kwa sababu gani? Tayari anakuwa ametengeneza kile kitu kinaitwa woga, anakuwa ameshakuogopa, anatengeneza chuki, anakuwa na uadui, anatambua ya kwamba nikiwa karibu na mzazi, mzazi ataniadhibu, na ndiposa anaamua kutafuta kimbilio, kukimbia sehemu ambapo mzazi hawezi kumpata. Ndipo na mwanadamu anapomtenda dhambi Mungu, kitendo cha kwanza mwanadamu huwa anakimbia uwepo wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Anatambua Mungu ni mkatili. Hiyo ndio kitu ambayo tumewekewa katika akili. Lakini kama tungetambua ya kwamba Mungu ni upendo, Mungu ni Mungu mwingi wa huruma, anawasamehe wale wanaokubali kutubu. Mwanadamu anapotenda dhambi asingekuwa na haja ya kukimbia uso wa Mungu, angekuwa na haja ya kumwelekea Mungu kwa ajili ya kupata toba. Shetani alichokifanya ni kuwaondolea wanadamu upendo kwa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anapotambua ametenda dhambi, Adamu alipotambua ametenda dhambi, Adamu alikimbia na kwenda kujificha. Lakini tunaambiwaje katika mstari wa 9?
Anaendelea kusema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia,
Anasemaje? Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, Uko wapi?
uko wapi? Akasema.
Sikiliza, ndivyo Mungu anavyokuita leo. Mungu anakuita leo. Wewe unajitambua kuwa ni mwenye dhambi, wewe unajitambua kuwa ufai mbele za Mungu, wewe uliyekata tamaa na kuona Mungu hawezi kukukubali kwa jinsi ulivyo, lakini tambua, usiku na mchana Mungu anafanya juhudi ya kukutafuta akurejeshe tena katika zizi lake. Mungu anafanya juhudi ya kukutafuta akurejeshe tena uweze kuwa miongoni mwa wana na binti za familia ya ufalme wa mbinguni. Kwa nini ukatae wito? Kwa nini ukatae wito kwa sababu ya jinsi ulivyo? Kwa nini ukatae wito kwa sababu ya jinsi unavyojiona? Mungu akuangalii kama unavyojiona. Maadamu utakubali kubadilika na kufanya toba, Mungu hata kuhesabia hatia ukiwa tayari kubadilika. Ndio maana Mungu anakutafuta usiku na mchana. Najua watu wanafikiri ili Mungu awatafute sasa atakuwa akija ndani mwao akijaribu kuwatafuta tafuta katika majumba. Hapana, Mungu haji na kukutafuta kwa jinsi hiyo. Mungu anawatumia watumishi wake. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3, anza mstari wa 9, mwanzo tutarudi. Mungu anawatafuta watu wake kupitia wanadamu, wanakuwa ni watendakazi pamoja na Mungu. Wakorintho wa kwanza 3 na ule mstari wa 9.
Tusoma katika Wakorintho ya kwanza 3:9.
Unajua kuna wengine wanasikia maneno haya hawajali. Kuna wakati mtatamani kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wakati unakuja utatamani kwamba ningesikia maneno kama yale. Najua leo kuna watu wanatamani wangeona hapa watu wamevaa suruali zinabana, alafu na nywele wamenyoa kama jogoo. Si tunaona lile jogoo la kuku?
Ndio.
Vile ambavyo upanga unakuwa. Sasa waone vijana wamenyoa nywele zimekaa kama majogoo, alafu wanaruka hapa. Ndio ungekuwa unasikia amina, amina. Lakini kwa sababu wanasikia maneno ya uzima, shetani anaweka ugumu katika mioyo yao, wanapuuza. Sikiliza, usipuuze. Sikiliza, unaweza ukapata mawili matatu atakayosaidia. Soma andiko nilokupa.
Wakorintho ya kwanza 3:9.
Twende.
Maana si tu, anasema, Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Anasemaje? Maana sisi Kwa hiyo Mungu anatafuta wanadamu wanaokuwa tayari kuwa wafanyakazi pamoja na yeye. Kwa hiyo Mungu anaweka maneno yake ndani ya hao wanadamu ili hao wanadamu wawasilishe maneno mbele za wanadamu wenzao wakubali kumrudia Mungu. Si Mungu atakuja akutafute sasa akuulize Elisha uko wapi? Sijui Musa uko wapi? Sijui Geoffrey uko wapi? Mungu hawezi kuja kufanya kazi ya kukuita hivyo. Mungu anakuita kupitia watumishi wake. Unaposikia sauti hii, Lazima ukubali kufanya matengenezo. Kama ulikuwa umejitenga mbali na Mungu, ukihisi ya kwamba Mungu ni mkatili, ukihisi ya kwamba Mungu hana huruma, ukihisi ya kwamba Mungu hawezi kukuhesabia haki pale unapotubu, Mungu anakuita sasa uweze kufanya mabadiliko na kutambua ya kwamba kumbe Mungu ni mwingi wa huruma, na kutambua kumbe Mungu ni Mungu wa upendo, na kutambua ya kwamba Mungu anajishughulisha sana na mambo yangu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5 na ule mstari wa 7. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5 na ule mstari wa 7.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Mungu akubariki.
Waraka wa kwanza wa Petro 5:7 inasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote.
Anasemaje? Twende. Tunaambiwa ya kwamba licha ya kwamba tumetambua sisi ni wenye dhambi, katika ulimwengu wanadamu wote ni wenye dhambi tu, na wanaweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya upendo wake wa kumtoa mwanaye Yesu Kristo akaja kufa msalabani kwa ajili yetu. Pale tunapokubali kumwamini Mungu anatuhesabu kuwa ni wenye haki. Lakini mwanadamu yeyote katika ulimwengu mzima hawezi kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo yake mwenyewe, kana kwamba anaweza akapata kibali cha kukubalika mbele za Mungu kwa jinsi alivyo, jinsi anavyofanya, jinsi anavyoishi. Lakini upendo wa Mungu wa kumtoa mwanaye na mimi na wewe kumwamini inatupatia kibali cha kukubalika mbele za Mungu na kuhesabia kuwa wenye haki. Sasa anasema ya kwamba tunapotambua sisi ni wenye dhambi, anasema tuwe tayari kumtwika yeye fedheha zetu zote, kwa maana
Kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu.
sana Kwa hiyo Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Mungu anajishughulisha sana na wokovu wetu. Mungu anajishughulisha sana ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. Lakini ni kwa sababu hatutambui. Unaposikia maneno ya Mungu yakisemwa, watu wanasema hao wanatafuta sadaka. Sasa tutafute sadaka tuje tuseme ukweli. Tungekuwa tunatafuta sadaka, tungeleta watu wakacheza hapa tukaburudisha, alafu tukaanza kuambia watu mutabarikiwa, mutafanikiwa. Hiyo ndio tungekuwa tukitafuta sadaka. Lakini hatuji hapa kuwatangazia watu mafanikio. Leo watu wanatamani wasikie injili za kubarikiwa, wanatamani wasikie injili za kufanikiwa, wakati huo hawataki kufanya kazi. Wakati huo hawakubali kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wakati huo wanakanyaga maagizo ya Mungu. Hakuna mibaraka ambayo Mungu anaweza kukubariki kama utaendelea kuvunja maagizo yake, labda uipate kwa shetani. Lakini kama unahitaji Mungu akubariki, kubali kuishi sawasawa na mapenzi yake, na hakuna muujiza unaoweza kutokea uingie ndani ukute hela zimejaa. Hapana, Mungu anataka ufanye kazi, iwe ndogo iwe kubwa, kupitia hiyo akubariki kulingana na wewe kuishi sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa tunaambiwa Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu ili mimi na wewe tuweze kupata uzima. Kwa hiyo Adamu na Hawa walipotenda dhambi walijificha uso wa Bwana, lakini Bwana anawatafuta akisema ya kwamba Adamu uko wapi? Si kwamba Mungu alikuwa ajui Adamu alipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kwamba Mungu hakujua Adamu yuko wapi, sasa anamuuliza uko wapi. Hapana. Mungu alitamani amusikie Adamu jinsi atakavyoweza kujibu na kukubali kufanya toba. Rudi katika kitabu cha Mwanzo. Rudi katika kitabu cha Mwanzo 3, tulikuwa mstari wa 9, tunaenda na wa 10.
Mwanzo 3:10 tasoma kama ilivyoandikwa.
Anasemaje?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini,
Akasema, sikiliza, Adamu baada ya kuitwa, Adamu anasema ya kwamba nalisikia sauti yako bustanini, nikafanyaje?
nikaogopa, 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 kwa kuwa mimi ni uchi,
Nikafanyaje? Alafu kwa kuwa mimi ni alafu
ni uchi, nikajificha. Fungu 11.
Anasemaje?
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi?
Akasema, Mungu anamuuliza Adamu, ni nani aliyekuambia ya kwamba uko uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Je, Sikiliza, usizani Mungu hakujua kwamba Adamu amekula. Usizani Mungu alikuwa ajui kwamba Adamu yuko uchi. Usizani Mungu alikuwa ajui Adamu yuko wapi. Lakini Mungu anamuuliza, je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Lengo ni nini? Mungu alihitaji Adamu akubali na kutubu. Ndivyo ilivyo leo kwa wanadamu tunaoishi katika kipindi cha leo. Mwanadamu anapotambua amekosea kosa lolote, lazima awe na sababu. Hakuna.
Mwanadamu anayekosea alafu akaulizwa akasema ndio, lazima atakuwa unajua ilikuwa ninahisi, nadhani, nafikiri. Lazima awe na sababu ambayo inaweza kumfanya alitetee kosa lake liweze kuwa haki. Kwa hiyo Adamu anaulizwa, wewe Adamu, umekula matunda ya mti niliyokukataza nikakwambia usile? Adamu alijibuje?
Anasema, akasema fungu lake la 11, akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi?
Akasemaje? Ehe. Eh. Ehe.
Je, umekula we matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Ndio.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Akasemaje? Ndio. Eh. Ehe. Kwa hiyo Adamu ameuliza swali, nani aliyempa?
Hapana.
Ameulizwa kwa nani? Ameulizwa umekula matunda niliyokuambia usile? Jibu litakuwa liweje?
Ndiyo.
Ndio, nimekula. Lakini jibu linakuwa na mzunguko kwamba huyo mwanamke uliyenipa. Lengo ni nini? Adamu aonekane ana haki mbele za Mungu na mwanamke aonekane kuwa na nini? Ana hatia. Ndivyo ilivyo leo. Mwanadamu yoyote anapotenda dhambi, hata unawaona makahaba wanaojiuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini siku moja Mungu atawaokoa tu. Ni kwa sababu gani?
Amina.
Mungu anawatafuta watu kama hao. Hata makahaba wanaojiuza, ukiwauliza kwa nini wanajiuza, unajua familia yangu ni maskini, unajua nina watoto wadogo, unajua hawali. Atakuwa na sababu za kutetea uovu wake ili aonekane kuwa ana haki. Hawezi kusema unajua ni kwa sababu shetani ananidanganya na kunifanya niingie katika hili na hili. Atasema unajua nimetokea familia masikini, unajua mume wangu alikuwa hivi, unajua watoto wangu wanasoma, sina hela ya kuwasomesha. Sasa kama huna hela ya kuwasomesha ndio ukafanye ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani?
Amina.
Lazima atafute namna ya kujitetea. Unadhani mwizi wakimkamata hapo akamuuliza umeiba, anasema gani? Sijaiba. Wakimbana sana, unajua nilikuwa na njaa, unajua familia yangu, watoto ninao wadogo na mke ana mimba yuko hospitali. Hawezi kusema ndio. Lazima atafute sababu ya kujionesha kuwa ana haki kufanya tendo hilo. Ndivyo ilivyo na Adam. Adamu anatafuta sababu ya kujionesha kuwa yeye ana haki na kusukuma mzigo kwa mwanamke. Mwanamke naye alipoulizwa alisemaje? Teremka na andiko.
Fungu linalofuata fungu la 13 linasema hivi.
Twende. Baada ya Adamu kusema mwanamke ndiye aliyempa, mwanamke anapoulizwa anasemaje?
Nasema huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa nikala.
Ehe. Ehe.
Fungu la 13 nasema Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Anasema Mungu anageuka kwa mwanamke, anamwambiaje?
nini hili ulilofanya?
Nini hili ulilofanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Akasemaje? Kwa hiyo bado na yeye anaulizwa, anakuwa hayuko tayari kukubali na kufanya toba. Naye anasema nyoka yule ndiye aliyenidanganya mimi nikala. Kwa hiyo uovu umekuwa ukiendelea kurisishwa kizazi hata kizazi, lakini imefikia wakati Mungu anatamani wanadamu waweze kukubali na kutubia makosa yao, naye anasema yupo tayari kuwakubali na kuwahesabia haki. Kwa hiyo upendo wa Mungu, Mungu ndiye anayetupenda sisi kwanza. Mungu ndiye anayetutafuta ili tuweze kurudi katika ufalme wake. Hata kama wewe unajiona kuwa ni mwenye dhambi, hata kama unajiona kuwa wewe hufai, wakati mwingine unahisi hata Mungu hawezi kukukubali, tambua ya kwamba Mungu anateseka, Mungu anahangaika ni jinsi gani atafanya wewe upate uzima wa milele. Ndio maana wajumbe wamekuja leo maeneo haya ili uweze kusikia ujumbe na kufahamu upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa. Mungu anatupenda wanadamu na anatamani wote tuweze kufikia toba. Tutambue ya kwamba Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye rehema, lakini Mungu ni mhukumu. Hebu nisomee kitabu cha Kutoka 34 anza mstari wa 5 na wa 6. Mungu ni Mungu mwenye huruma, lakini Mungu ni Mungu mwenye hukumu. Uvumilivu wa Mungu una kikomo. Licha ya kwamba Mungu atatuvumilia katika dhambi tulizo nazo, licha ya kwamba Mungu atatuvumilia katika uovu tulio nao, lakini kuna wakati rehema ya Mungu itakoma. Licha ya kwamba ni mwenye upendo, lakini Mungu ni Mungu mwenye hukumu. Anatamani wanadamu wote waweze kutambua ya kwamba anawapenda, lakini ana kiwango cha rehema alichokiweka kwa wanadamu. Watakapokataa kubadilika na kutubu, hukumu yake itafanya kazi. Sema kama umefika.
Katika kitabu cha Kutoka 34 fungu lake la 5 nasema, Bwana akashuka ndani ya lile wingu
Anasemaje? Twende. Bwana Akashuka ndani ya lile wingu.
Akasimama pamoja naye huko.
Hebu soma mstari wa 6.
Fungu la 6.
Anasemaje?
Bwana akapita mbele yake,
Sikiliza, Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana.
akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma,
Sikiliza hayo maneno yaweze kukaa katika akili yako na yangu, ya kwamba Bwana Mungu ni mwingi wa huruma, tena ni mwenye fadhili.
mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira.
Unajua watu wa Mungu, kuna maneno ambayo tunapaswa kuyasikia na kutufariji, ni kutambua ya kwamba Mungu wetu si mwepesi wa hasira. Maana yake ni nini? Kadri tunavyozidi kumkosea Mungu, bado Mungu anaonesha uvumilivu wake tuweze kumrejea. Kwa nini tuendelee kukataa? Kwa nini tuendelee kupuuza? Kwa nini tuendelee kuona haina maana jinsi Mungu anavyotuhitaji? Anasema Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, anasema si mwepesi wa hasira. Alafu
Anasema bali ni mwingi wa rehema
bali Mungu ni mwingi wa rehema na kweli.
na kweli,
Endelea.
mwenye kuwaonea huruma.
Sikiliza watu wa Mungu, maneno kama hayo. Mungu anatuonea huruma, anakuonea huruma. Si kwamba Mungu anafurahi wewe uendelee kuwa katika hali ulio nayo ya dhambi, lakini ni kwa sababu ni matokeo jinsi ulivyochagua, na Mungu hawezi kukuvuta kwa nguvu wa kutoa kurudisha upande wake, lakini anatumia neno lake ili wewe utakaposikia liweze kukusaidia kufanya matengenezo na kumrudia Mungu, kutambua ya kwamba yeye Mungu ni mwingi wa huruma, anakuhurumia, ananihurumia, anatamani tuweze kufanya toba na kumrudia. Lakini cha ajabu, maneno haya yanapokuwa yanasikika masikioni mwa watu wengi, wanapuuza na kuona kana kwamba ni upuuzi. Lakini acha nikwambie rafiki yangu, siku moja utakuja kutambua ya kwamba kumbe Mungu alionyesha upendo. Siku moja utakutambua ya kwamba Mungu alikutafuta kwa gharama kubwa. Siku moja utatambua ya kwamba Mungu alikuhangaikia ili uokolewe, lakini ulipuuza. Na kwa sababu ulipuuza, Mungu si Mungu wa upendeleo. Kama utakataa kuishi sasa na mapenzi yake, Mungu atairuhusu ghadhabu yake iweze kutenda kazi. Lakini utambue ya kwamba huruma zake, upendo wake, uvumilivu wake uliendelea kuonesha kwako, lakini mimi na wewe tulipuuza. Kwa nini upuuze? Kwa nini ukatae kuwa karibu na Mungu? Kwa nini ukatae kusikia wito wa Mungu anapokuita? Hakuna furaha yoyote katika ulimwengu kama mwanadamu asipopata kumjua Mungu. Utakuwa na furaha ya muda mfupi. Utakuwa na furaha ya muda mfupi, utakuwa na amani ya muda mfupi, lakini tambua ya kwamba Mungu anatamani wewe na mimi tutambue ya kwamba yeye ni mwingi wa huruma, yeye anatuhurumia na yupo tayari kumpokea yoyote atakaye tubu. Hebu nisomee kitabu cha Isaya 1 na ule mstari wa 18. Isaya 1 na ule mstari wa 18.
Katika kitabu cha Isaya 1:18 inasomeka hivi: Haya, njoni tusemezane,
1:18 kitabu cha Isaya. Anasemaje? Haya, sikiliza, si mimi, ni Mungu. Na haya maandiko sikuandika mimi, tumekuwa wote tumeyakuta yamekauka. Anasema haya, njooni tusemezane.
Anasema, asema Bwana.
Anasemaje?
Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Twende. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Anasema zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Anasema zijapokuwa nyekundu kama bendera, Anasema zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Sikiliza, Mungu anakuita leo. Anasema licha ya kwamba umekuwa ni muovu kwa miaka mingi, licha ya kwamba umekosa tumaini katika dhambi ulizozifanya, licha ya kwamba umepoteza imani, lakini Mungu anasema ya kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, anasema zitakuwa nyeupe kama theluji. Anasema dhambi zenu hizo zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Lazima ukubali kumrejelea Mungu, watu wa Mungu. Lazima ukubali kurudi mbele za Mungu. Lazima ukubali kutii kile ambacho Mungu anataka, na Mungu anasema ya kwamba utaweza kuokolewa. Mtu wa Mungu, Nisome kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 11.
Na
Tunapokwenda kuelekea mwisho, nikijaribu kuonesha vile Mungu anavyotupenda. Mungu aendelee afurahi tunapoendelea kubaki katika dhambi. Mungu afurahi. Ezekieli 33 mstari wa 11. Mungu anasema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu.
nifike hapo mwalimu, Ezekieli 33:11.
Kama wewe ulikuwa ni kahaba, Bwana Yesu asifiwe.
Umekuwa kahaba kwa muda mrefu, wakati mwingine umejikatia tamaa na kuona ya kwamba mimi ni mtu wa kupotea. Tambua wokovu umekuja. Kama wewe ulikuwa ni mwizi kwa muda mrefu, umepoteza tumaini na ukaona ya kwamba Mungu hawezi kukukubali, tambua ya kwamba Mungu anakupenda vile ulivyo na anatamani uweze kukubali kufanya toba na kurudi. Kama ulikuwa miongoni mwa waabudu sanamu, Mungu alikuwa anakupenda hivyo hivyo, na ndio maana amefanya juhudi kuleta ujumbe utakaposikia uweze kuokolewa. Ezekieli 33 mstari wa 11.
Tasoma kama ilivyoandikwa Ezekieli 11 33:11.
Barikiwa.
Waambie kama mimi niishivyo,
Sikiliza, ninatumwa mimi nikuambie. Najua watu wanadhani Mungu atakuja asimame hapa aanze kusema. Anasema waambie kama mimi niishivyo, Bwana anasemaje?
asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu,
Sikiliza upendo wa Mungu. Mungu anasema sikufurahii kufa kwake mtu muovu. Mungu afurahi ufe katika dhambi? Sidhani Mungu anafurahi wakati ule atakapotoa hukumu, utakapokufa katika dhambi zako, kwamba Mungu atafurahi na kushangilia. Anasema hapana, sifurahii kufa kwake mtu muovu. Anasemaje?
bali agairi mtu mwovu
Bali mtu huyo muovu anapaswa agairi,
na kuiacha njia yake mbaya
tena aiache njia yake mbaya akaishi.
akaishi. Gairini, gairini,
Sikiliza, Mungu anaonyesha upendo, anasema gairini, gairini, mukaache njia zenu mbaya.
mkaache njia zenu mbaya,
Watu wa Tabora, maeneo ya kitega uchumi, gairini, gairini, mukaache njia zenu mbaya, mbona munataka kufa?
mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Mungu anasema ya kwamba hafurahii mtu muovu atakapokufa, anafurahi mtu muovu atakapokubali kutubu na kugeuka. Maana Mungu anatamani wanadamu wote waweze kufikiria toba na kupata uzima wa milele, lakini watambue ya kwamba rehema ya Mungu ina kikomo. Wacha niwakumbushe kidogo. Nisomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 2 na ule mstari wa 20. Rehema za Mungu zina kikomo. Hata wakati wa Nuhu Mungu alitoa rehema. Nuhu alihubiri miaka 120 akiwaambia walimwengu ya kwamba waingie katika safina. Kulikuwa na rehema, lakini Mungu alitoa siku 7 Nuhu akiwa ndani ya safina. Kulikuwa na rehema, lakini wanadamu walipokataa rehema za Mungu, sisi wote ni mashahidi, tunasoma na kusikia, walifagiliwa mbali wote ndani ya maji. Lakini si kwamba Mungu alipowafagilia alifurahi. Amesema ya kwamba sikufurahii kufa kwake mtu muovu. Anasema ni bora agaili na kuiacha njia yake mbaya ili akaishi. Sema kama fika andiko nilokupa.
Petro ya pili ngapi mwalimu?
Petro wa kwanza
Petro ya kwanza 2 fungu lake la 20 tasoma kama ilivyoandikwa.
mstari wa 20. Hebu soma 3, samahani, soma 3:20.
3:20, neno la Mungu limeandikwa kusema, inasomeka hivi: watu wasiotii hapo zamani,
Anasemaje? Ehe. Sikiliza, tunakumbushwa zamani kulikuwa na watu wasiotii. Injili ilihubiriwa kama inavyohubiriwa leo. Najua leo kuna watu wanadhani mali ambazo Mungu amewapatia sasa zinakuwa ni kiburi kufanya wasisikilize Mungu anachokihitaji. Ulimwengu wa leo, kama tungekuwa tunakuja hapa tunagawa pesa, watu wangekuwa wamezunguka hapa mpaka basi, lakini kwa sababu ni maneno ya Mungu, kila mmoja anahisi kana kwamba ni upuuzi. Tunakumbusha ya kwamba watu wasiotii hapo zamani, nini kiliwakuta?
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja
Ehe. Tunaambiwa watu wasiotii zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa unangoja siku za Nuhu.
siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa,
Tunakumbushwa safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani na ehe.
ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, watu wanane waliokoka kwa maji.
Kwa hiyo kipindi cha Nuhu uvumilivu wa Mungu ulikuwepo. Mungu alikuwa ametoa rehema yake kwa wanadamu wa kipindi hicho, lakini wanadamu walipuuza. Ndivyo ilivyo katika kipindi chetu. Wanadamu bado wanazidi kupuuza maagizo ya Mungu. Wanadamu bado wanazidi kupuuza rehema za Mungu, lakini tunaambiwa wakati rehema za Mungu zinapoendelea kungoja, Mungu anatamani wanadamu waweze kusikia ujumbe na kufanya toba. Kwa hiyo watu wa Mungu mnaoishi katika maeneo haya, Mungu anatupenda, Mungu anawapenda na anatamani muweze kubadilika, anatamani muweze kufanya toba na hatimaye muweze kupata uzima wa milele. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo Mungu anatamani wakazi katika maeneo haya Tunapokwenda kuelekea mwisho wa kufungwa historia ya dunia, tutambue ya kwamba upendo wa Mungu ni mkubwa. Tunapoelekea kufunga historia ya dunia, tutambue ya kwamba Mungu anatutafuta. Tunapokwenda kufunga historia ya dunia, tutambue ya kwamba Mungu anaendelea kutupenda, akitamani siku moja tutubu na kufanya toba ya kweli kwa ajili ya uzima wa milele. Na natamani wale waliosikia ujumbe huu, ninapokwenda kuhitimisha kulingana na muda wetu, wale waliosikia ujumbe huu ni ujumbe wa rehema, ni ujumbe wa upendo. Mungu anawapenda nyote. Mungu anatamani muweze kusikia wote. Mungu anatamani muweze kufanya badiliko wote, ili siku ile mwanaye Yesu Kristo atakapokuja muwe miongoni mwa wale watakaopata uzima wa milele. Na ameahidi ya kwamba dhambi zetu tutakapofanya toba hatazikumbuka tena, na amesema ya kwamba atatusamehe. Nimalizie kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 16. Ezekieli 33 na ule mstari wa 16.
Ezekieli 33:16.
Anasemaje?
Soma kama ilivyoandikwa mwalimu.
Barikiwa.
Anasema
Ehe.
katika dhambi zake zote
Huyo mtu muovu au mtu mwenye dhambi anasema katika dhambi zake zote alizozitenda, hata mojawapo haitakumbukwa Juu yake.
alizozitenda, hata mojawapo haitakumbukwa juu yake. Ametenda yaliyo halali na haki,
Akitenda yaliyo halali na haki, Hakika ataishi.
hakika ataishi.
Kwa hiyo watu wa Mungu, rehema ya Mungu bado ipo. Mungu anatamani tutambue, ingali sisi ni wenye dhambi, tukitenda haki dhambi zetu zitafutwa na hazitakumbukwa tena, na tutakuwa miongoni mwa wale watakaopata uzima wa milele. Mungu awabariki na niwatakie jioni njema, niwatakie maamuzi mema kadri Mungu atakavyowajalia muweze kufanya toba ya kweli na kupata uzima wa milele. Wale wanaoenda na shughuli za mikono, niwatakie kazi njema. Mungu aendelee kuwabariki, lakini mkiwa mnatafakari maneno yote ambayo Mungu ameyasema. Mungu na awabariki na ninatakiwa jioni njema na usiku mwema. Karibu sana.
Basi naamini wote ambao Mungu ameendelea kuwabariki katika viwanja hivi wamesikia nini ambacho Mungu anahitaji watende kwa ajili ya wokovu wa maisha yao. Kwa hivyo Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi mnapoendelea kutafakari haya ambayo watumishi wa Mungu wamehubiria watu waliokuwa wakisikiliza. Naamini wapo watu ambao wamekuwa wakisikiliza na wengine wamekuwa wakifuatilia kwa njia ya mtandao wetu wa YouTube, maana tumewaambia tuko live kabisa, na tukawaeleza ya kuwa ukiwa unahitaji kufuatilia masomo yetu unaweza kuandika katika YouTube iliyoko katika simu yako, Fumbuka Macho TV, nawe utakuwa ukibarikiwa na mafundisho haya. Kwa hivyo naamini sasa tumefika mwisho, na kwa kuwa tumefika mwisho, hayo uliyoyasikia kayatendee kazi, na tutakapokuwa tukiendelea pia kujifundisha katika masomo yaliyosalia mbele yetu, basi nikupendekezee kufuatilia, maana naamini kuna mambo utakwenda kuvuna. Kwa hivyo.